Vipi? Wewe mbona South Africa hujaenda?
Good morning.
South Africa hujaenda?
Morning, how are you?
Usikwepe swali hilo.
Good morning kwanza.
Mbona
Mbona South Africa hujaenda?
Morning, how are you?
hujaenda?
Sasa South Africa mimi kuna kufuata nini kule kule unawatuma watoto tu. Eti monasteri kaenda South Africa. Tumeishi Dubai wapi huko kwenye nchi. South Africa. South Africa hapa hata kwa mguu naenda kilomita 25 kwenye marathon ya CRDB ukapande midege.
Musa. Unakumbuka Musa wiki iliyopita tunamuuliza Stan ya neti ya sijui mimi. Stan sio anaumwa, mimi sijui.
Kumbe na lilimkaa donge.
Mbona hii? Ile ukaa hivi.
Inaitwa ntimanyongo.
Ntimanyongo.
Nimemtuma kijana wangu yule. Jama.
Ehe.
Nimemtuma akitoka yule akirudi yule na mtuma mwingine. Mimi na vijana na watu.
Wewe kwa nini uendi?
Wapi?
Una watu kama mzee Mpili wewe baba.
Hapo mimi sina subiria tarehe 15 ya marathon ya CRDB. Mnaenda kwa kukimbia pale, wale sio wavivu. Wanapanda midege ilipoka hewani kule. Hapo na
Tuambie basi jambo lako.
Aya, tupe stori zako hapa tunakusikiliza.
kuna story hiyo.
Ehe.
Ina ukweli, ilitokeaga miaka kipindi hicho 63 tupo Morogoro, sijui ulikuwa umezaliwa vile miaka ile Gerard.
Ulikuwa umezaliwa mwaka 63?
Mwaka 63 kipindi hicho.
Eh.
Sasa kuna gari moja ilikuwaga na utaratibu wa kuja Morogoro. Ilikuwaga inakujaga kufuataga biashara machungwa, maembe, afu analeta mjini.
Mhm.
Sikio bana, tuna ndugu yetu mmoja, mtoto wa mamangu mkubwa na mamangu, baba mmoja mama mmoja. Yeye alikuwa anakuja Dar es Salaam.
Ehe.
Sasa gari ile wakati inarudi siku hiyo haikubahatika kuchukua mzigo. Imekosa mzigo kijijini, inakuja kufuata mzigo Morogoro mjini Nunge pale. Yule bwana badala ya pick up ile wakati inakuja akaipungia mkono. Kupungia mkono gari ile, kumbe walikuwa wameikodisha majamaa kwa ajili ya kwenda kuchukua maiti Morogoro mjini walete kijijini wafanye maziko ya jamaa mmoja alikuwa amefariki maarufu maarufu sana.
Ehe.
Yule bwana alivyopungia mkono pikapu imesimama. Kumbuka nyuma kuna jeneza.
Ndio.
Yule bwana, sasa hizi salama, naombeni msaada, lift naenda Morogoro mjini. Naenda Morogoro mjini. Panda. Wamempakiza. Kakaa nyuma kule kwenye jeneza. Alivyokaa wakati gari inaenda inakaribia kufika Milengolengwe pale, jeneza liko tupu.
Jeneza liko tupu. Ah, wakwambia jeneza ndio nachukua msiba sasa.
Ndo na kuchukua mzigo
Yani wale
Wanalipeleka kuchukua maiti eh.
sasa.
maiti, yani jeneza liko tupu, wanaenda kuchukua maiti hospitali ya Morogoro pale mkoa, warudishe huku.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo bwana yule kaomba lifti, kwenye gari kuna jeneza tupu.
Ndio, umeelewa.
Umeelewa.
Kaka kufika Milengwelengwe, mvua imeanza kunyesha.
Ehe.
Yeye yupo nyuma kule.
Yuko kwenye pikapu, mvua inanyesha inanyesha. Jamaa akafikiria ni mikolo kote ninapoloa. Wenzangu wamekaa mbele, upuzi ujue mimi naweza nikafika Morogoro sina nguo ya kubadilisha. Nguo zitakuwa zimeloa. Kafungua jeneza lile kaingia mle kwenye jeneza.
Nataka moyo eh.
Kaza roho.
Ingawa jeneza kabisa kabla hujafa.
Ehe. Si mvua sasa
Sasa alivyoingia kwenye jeneza, gari inaanza kuchanja mbuga.
Ehe.
Kufika Kiroka, kuna majamaa wawili nao wanakwenda Morogoro mjini. Mvua imekata hapo, nao wakaomba lift. Kuomba lift, wanaingia kwenye gari, wamekubaliwa mvua hiyo. Sasa nao wamekaa wanajikunyata baridi. Fanya nini? Mpuzi aliokuwa kwenye gari yule, mvua inavyozidi kunyesha ndani mle, anajiuliza sasa, mvua hii bado inanyesha au imekata?
Ehe.
Kisa hajui kwenye jeneza.
Hajui, yuko kwenye jeneza, lakini kuna watu nao wameomba lift wamekaa, na wale hawaelewi kama kuna jeneza, kuna mtu kaingia anajikinga na mvua.
Wao wanajua jeneza tu.
Wao wanajua jeneza tu wametulia.
Wanajua ile wametulia, lakini akili yao inawatuma kabisa jeneza ili huenda pakawa na mtu au hakuna mtu.
Au sio?
Kama kuna mtu sikafa, sisi tuna shida gani?
Ndio.
Hao si wanaenda kuzika?
Ndio.
Basi hamna shida kupandisha ngaro ile mlima wa ngaro, kama unataka uteremke sasa uende nani Pangani pale Pangawe.
Ehe. Ehe.
Sasa mvua ile imekata. Katika kukata, Jamaa aliingia kwenye jeneza, mvua mbona kaa imekata? Nitajuaje? Nikitoa mwili mzima ninaweza kwenda kuendelea kuloa. Akawa kwenye jeneza lile kafungua kidogo, anatoa kale ka mkono yake hivi ili aangalie kuna manyunyu.
Mama yangu.
Sasa katika wale anavyofanya vile kwenye kupapasa papasa, sikamgusa mpuzi mmoja yule kwenye paja hivi. We kwenye mlima ule kilichokuja watu mbio.
Waliruka.
Dereva anashangaa, hawa waliomba lift mbona wanakimbia vipi? Kumbe majamaa wale wanajua mle kulikuwa na maiti. Sasa kapofu anawaambia wenye gari, je, marehemu wenu kainuka?
Kafufuka.
Mbio mbaya.